Vyuo viko tofauti tofauti, sijui kuhusu ratiba nyingine, ila kwa chuo chetu kama wanafunzi ambao tuko nje ya China hasa sasa Afrika, tuliomba watupe nafasi kidogo, kumaanisha kwamba tusiwe tuna ile video tunafundishwa kwa video, bali mwalimu awe anatuma zile notes kama siku moja kabla, ambao unaweza ukazipitia, alafu sasa siku ya kipindi hata kama unataka kuamka saa 9 usiku au utashindwa, maana tuna magroup, basi utakuta maelekezo yote ya mwalimu, mfumo wa message. Kwa hiyo ndio inatusaidia kidogo. Chuoni kwetu kwa ujumbe ambao ninao mpaka sasa hivi ni kwamba wametuhimiza bado tutulie huku, tusiweze kurudi mpaka watakapotuambia hali kule ikiwa shwari kabisa. Kwa hiyo tunategemea labda mbele ya April sijui tunaweza tukarudi kama mambo yataenda vizuri, ila so far tumeambiwa kwamba tutulie, tusirudi kabla wao hawajatuambia turudi. Kwa kawaida huwa semester inabidi ishe mwezi wa 6, semester ya pili. Kwa ya kwanza inaanzaga mwezi wa 9 mpaka Januari, ya pili inaanzaga mara nyingi Februari mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo ndo ratiba ya semester jinsi ilivyo kwa mwaka wa masomo. Nyumbani nitapenda zaidi kuja kufanya kazi, kwa sababu ni ukweli ambao hujifichi. Wenzetu wana teknolojia nzuri kidogo kulingana na sisi. Kwa hiyo natamani vile ambavyo naviona kule nivilete nyumbani. Kwa baada ya kumaliza ningependa kufanya kazi nyumbani. At least nione labda kama kuna majengo naona kule na kuyapenda, basi hata Tanzania niyaone. Kwa kikubwa zaidi ni kuja kuwekeza nyumbani. Of course ugonjwa umetokea wakati likizo, lakini mpaka dakika hii tayari tungekuwa tushafungua. Maanake kwa ratiba ya chuo changu tulibidi tufungue toka tarehe 22 au 24 Februari. Kwa sasa hivi ingekuwa ni mwezi mmoja na hisi tayari wa masomo. Kwa ule mwezi mmoja wa masomo ambao tulibidi tuwe chuoni, sasa hivi ndio tunafanya online. Maanake hata online ni wiki ya 4 hii nasoma. Nikizungumzia kozi yangu mimi, inaweza ukafanya mtihani kwa kutumia online kwa sababu ni kozi inahusu kuchora ramani za majengo. Hata ukiwa chuoni unabidi uwe tu na kitendea kazi chako ambao ni laptop hizi, unachora, ukimaliza unamtumia mwalimu. Sasa mara nyingi kule huwa tuna print. Sasa labda kwa sababu ya tofauti ya sehemu ambazo tupo tunaweza tukawa tunamtumia kwenye email. Lakini kama uwezekano wa kufanya mtihani kwenye online kwa kozi ninayosoma mimi inawezekana.